Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minina asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Tukiwa bado tunaendelea na tafsiri ya sura ya 4, Suratu Nisa, na leo tunaondokea kwenye aya nambari 84. Allah anasema kumhamasisha mtume wake sallallahu alayhi wasallama na watu walio nyuma yake waumini wanaomsikiliza. Faqatil fi sabilillah, basi pigana kwa ajili ya kuilinda, kuitetea na kuiendeleza dini ya Allah. Pigana, pambana. La tukallafu illa nafsak, taklifi ya jambo hili haiji ila kwako wewe mwenyewe, kwa nafsi yako. Pambana kwa ajili ya kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah. Hukalifishwi ila kwa ajili ya nafsi yako. Waharidhil mu'minin, natumia fursa hii uwahamasishe kwa hilo waumini. Kwa hiyo amri na hamasisho la kwanza kapewa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa wadhifa aliyopewa, na kwa sababu huko nyuma tumeambiwa waumini wamekalifishwa au wamelazimishwa wamtii Mtume, basi awahamasishe waumini wafanye kama alivyoagizwa yeye kufanya. Yeye ahamasike katika kuipigania dini na awasimamie waumini na awahamasishe kufanya hivyo. Na Allah akamwambia la tukallafu illa nafsak, taklifu iko kwako wewe, ndo masul, wewe ndo answerable. Na taklifu iko kwa kila aliyekuamini, kila aliyesema anamwamini Allah na siku ya mwisho anabeba taklifu hii. Kwa hiyo wahamasishe waumini waipiganie dini ya Allah. Asallahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, huenda Allah akazuia shari ya makafiri dhidi yenu. Yani mnalazimishwa mpigane kuilinda dini ambayo maadui wa dini wanaipiga vita. Nyinyi mlioikubali dini muilinde dhidi ya wale wanaoipinga dini. Na amri hii ya kwamba mpigane, Allah anao uwezo wa kuwazuia wale wanaoipinga wasikupigeni.
Kwa hiyo kama wanakuja kwa silaha, kabilianeni nao kwa silaha. Wakaja na vita ya maneno kwa hoja, jadilianeni nao au shindaneni nao kwa hoja. Vyovyote watakavyokuja muwe tayari. Asallahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, huenda Allah akazuia shari ya makafiri dhidi yenu, mkapata salama na amani bila ya kupigana nao. Wallahu ashaddu ba'san, kama ni shida ya vita, hamasa ya mapambano, Allah ni mkali zaidi wa mapambano. Wa ashaddu tankila, na kama ni kupeana adhabu, kuadhibiana, basi Allah ana adhabu zaidi kuliko hizo adhabu mnazozipata kwa viumbe wenzenu. Man yashfa shafa'atan hasana, mtu yoyote anayeombea kwenye kheri, yakun lahu nasibun minha, hupata sehemu ya kheri ambayo alishiriki kuiombea. Waman yashfa shafa'atan sayyi'a, na mwenye kuombea kwenye shari, yakun lahu kiflun minha, ana sehemu ya shari inayozaliwa kwenye kuombea kwake. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na Allah anafuatilia kila kitu. Vyote hivi mnavyofanya kwenye kheri na kwenye shari vinahifadhiwa na mtakuja kukuta matokeo yake. Wa idha huyitum bitahiyatin, na mnaposalimiwa kwa salamu, munapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, fahayu bi ahsana minha au rudduha, nyinyi mnapoamkiwa na muamkiaji mjibuni vizuri zaidi kuliko alivyoamkia yeye, au mjibuni vile vile kama alivyoamkia yeye. Jibuni vizuri zaidi au jibuni vile vile kama mlivyosalimiwa. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, Allah anahisabu kila kitu, vyote hivi vinaingia kwenye hisabu. Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiye Mola ambaye katika ulimwengu huu hayupo mwingine wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. La yajma'annakum ila yaumi alqiyamati la raiba fihi, leo mpo duniani, lakini wallahi atakukusanyeni pamoja kwenye siku ya Kiyama, na jambo hilo halina shaka, lipo tu. Leo mko hapa, lakini kuna siku mtakutana naye mkiwa mmejumuishwa nyote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, mbele yake. Waman asdaqu min Allahi haditha, na ni nani ambaye akiongea huwa kasema kweli kumshinda Allah? Nani anayesema kweli kumshinda Allah? Kwa hiyo Allah ndo kasema leo mpo hapa, lakini mtaondoka kwake mtarudi. Huo ni ukweli, hauhitaji upinzani. Ni aya hizo nambari 84 mpaka 87. Akipenda Allah tutapitia kwenye aya hizo leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Faqatil fi sabilillahi, basi pigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Kama tunavuta kumbukumbu zetu kwenye aya zilizopita, tulipitia kwenye aya ambazo zinaonyesha kwenye jamii watu huwa hawafanani. Wamo wengine wa kweli na wamo wengine sio wa kweli, japokuwa kinadharia huwa wanajihesabu wote ni ndugu moja, jamii moja, imani moja, lakini kuna waumini na kuna wanafiki.
Na mtu anayevaa sifa au tabia ya unafiki huwa ni adui wa ndani. Yale malengo yaliyokusudiwa ya kheri, wao huwa si chaguo lao, ni maadui wa ndani. Kwa hiyo baada ya kujulishwa hivyo, Allah akamwambia mtume wake awe makini, asizembee, apambane, kwa sababu kuna watu wa nje wana malengo ya kumhujumu na kuiharibu kazi aliyotumwa kuja kuifanya, na hao wa nje waliojitangaza kuwa ni maadui wa wazi wana mikono humu ndani, wanawatumia maadui wa ndani ambao wamejificha, wanafiki. Kwa hiyo wa nje ambao hawathubutu kuja moja kwa moja kukuonyesha madhara, wanatumia njia ya mzunguko kwa kuwatumia wa ndani, maadui zako wa ndani. Kwa hiyo uwe makini na uwe tayari kwa mapambano. Faqatil fi sabilillahi, basi pambana, pigana kwa ajili ya kuitetea na kuiendeleza hii dini ya Allah, kwa sababu kashaonyeshwa picha ya kwamba ina maadui hawaitakii kheri, wana nguvu. Kwa hiyo na yeye asimame kwa mujibu wa nguvu ya adui yake, asimame kuonyesha resistance, ajilinde na alinde kile alichopewa kukisimamia. La tukallafu illa nafsak, hapakalifishwi kwenye jambo hili mtu yoyote ila nafsi yako. Umepewa jukumu, unapaswa ulisimamie. Hata Musa, Nabii Musa alayhi salam, alisoma agizo alilopewa na Mola wake kwa watu wake. Tena kaanza kwa nasaha vizuri tu kuwanasihi, akawaambia: ya qaumi, enyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi alaikum, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu nyinyi. Allah amekuneemesheni, Allah amekufadhilisheni, kumbukeni ihsani na mlipe shukurani. Neema alizokuneemesheni Allah ni nyingi, ikiwemo idh jaala fikum anbiyaa, Allah amejalia kwenu wana wa Israeli katoa mitume wengi. Kwa muda mrefu mnaongozwa kwa wahi, nyinyi ni watu wastaarabu wenye imani, si wapumbavu. Wamekuja manabii wengi kwenye kabila yetu ya Banu Israili, na si unabii tu. Kumbukeni pia neema ya Allah, wajaala fikum muluka au wajaalakum muluka. Allah amejalia kwenye taifa letu la wana wa Israeli, ametoa wafalme wenye nguvu, wakapewa mamlaka kubwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ufalme, unabii, utajiri, elimu na vitu vingi ambavyo vimewafanya wawe wao ni bora, wamefadhilishwa kuliko mataifa mengine kwa zama zao. Wa atakum, na halafu kumbukeni Allah amekupeni nyinyi wana wa Israeli ma lam yuti ahadan min alalamin, Allah amekupeni neema nyingi ambazo hajampa yoyote katika walimwengu kwenye zama zenu. Neema mlizopewa nyinyi hawajapewa watu wengine. Halafu ndo akawaambia amri aliyopewa, ya qaumi, enyi watu wangu, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Munaambiwa, munaagizwa muingie kwenye ardhi tukufu ambayo Allah kakuandikieni. Wakati huo wametoka kwenye idhilali ya Firauni na watu wake, wameshavuka, kuna eneo wameambiwa waende wahamie huko. Kwa hiyo mtume wao anawasomea, Udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, munaagizwa muingie kwenye ardhi ile tukufu ambayo Allah kakuandikieni. Wala tartaddu ala adbarikum, na msikatae kufanya hivyo. Hii ni amri ambayo ni wajibu kuitekeleza. Ingieni kwenye nchi ile na msije mkakataa kufanya hivyo. Fatanqalibu khasirin, mtakapokataa kutekeleza amri hii ya Allah mtakuwa ni watu mliokula hasara, mtakosa ridhaa ya Allah. Qalu, watu wake Nabii Musa wakamwambia, ya Musa, ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, kwenye hiyo nchi unayotuambia tuingie watu wake wababe bwana, wale wababe wa vita hatuwawezi sisi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na tunakuhakikishia sisi kwenye nchi ile hatuendi, labda watoke wenyewe. Yani kwenye nchi wenyewe watoke, wakupisheni nyie. Watatokaje kiulaini? Wende wapi? Na pale ndo kwao wamewekeza. Aliyewaumba wale na ndiye aliyekuumbeni nyinyi, kakuamrisheni nyinyi muingie kule. Nyinyi mnajenga hoja kule, si hatuendi kwa sababu wenyewe wababe. Ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, sisi tunakuhakikishia kwenye nchi ile hatuendi, hatuingii mpaka watoke wenyewe. Yani watoke wao wakupisheni nyie. Fa in yakhruju minha, kama watatoka wale wababe mle, fa inna dakhilun, sisi tutaingia. Inamaanisha kwamba kama hawajatoka hatwendi. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, katika jamii kubwa yenye watu wengi kama hao, wakatokea watu wawili katika watu wanaoogopa kuja kupewa adabu kwa kutokuthamini neema za Allah juu yao. Watu wawili wakasimama kumsaidia mtume wao, kiongozi wao, kuwanasihi wenzao. Ina maana majority wamekataa, minority ndo waliokuwa wanaoga, wana imani, wakawahamasisha wenzao, wakawanasihi wenzao, wakawaambia udkhulu alaihimul baba, enyi ndugu zetu, hili ni agizo la Allah, kiongozi wetu ni mtume wa Allah, ingieni kwenye eneo mliloagizwa. Udkhulu alaihimul bab, ingieni kwenye mji huu kwa kupitia milango yake, sehemu zake za kuingilia mjini. Fa idha dakhaltumuhu, mtakapotekeleza agizo la Allah kwa kuingia kwenye huo mji, fa innakum ghalibun, hicho mnachokiogopa Allah kwa uwezo wake atakidhibiti, nyinyi mtashinda, hata kama wenyewe wababe, madamu mnakwenda kwa amri ya Allah. Wale ni viumbe wake Allah, ana uwezo nao, nyinyi mtashinda. Angalieni nani kakuagizeni, msiangalie uwezo wenu, udhaifu wenu na nguvu za mahasimu wenu. Wa ala Allahi fatawakkalu. Hawa watu wawili katika kutoa nasaha wakasema, mtakapofanya hivyo kutekeleza agizo la Allah, mumtegemee yeye Allah, msiangalie uhalisia kwamba sisi wachache, sisi dhaifu, sisi masikini, sisi hivi. Msiangalie hivi, angalieni agizo linatoka wapi. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, mnamwamini Allah, mnamwamini mtume wake, mtegemeeni Allah na mtekeleze alichoagiza.
Qalu, watu walio wengi wa Musa wakasema, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan maadamu fiha, katu hatuingii kwenye nchi ile maadamu wenyewe wapo. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, tunachokusema kwa mwisho, nenda wewe na huyo Mungu wako mkapigane, maana mnaona ili jambo jepesi. Kwa hiyo wewe na Mungu wako alokutuma kapambaneni na wale watu. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, basi nendeni wewe na Mungu wako mkapambane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa tunakusubirini. Mkishashinda mapambano njoo utuite twende tukaingie kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo angalia wasifu huo, huyu ni mtume wa Allah, kapewa kitabu kama alivyo mtume wetu Muhammad ni mtume wa Allah, kapewa kitabu. Kwenye watu waliosema tumeamini, tunamkubali Allah, tunamkubali mtume wake, wanatokezea watu wenye wasifu kama huu. Nabii Musa lilipotokea tukio hilo, alitadarraa kwa Mola wake akasema, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, Mola wangu umeniagiza agizo, nimelifanyia kazi kwa kulishusha kwa wenzangu ndugu zangu, jawabu zao umezisikia. Ninachokuambia Mola wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi, mimi sina ninachokimiliki kwa watu wako hawa, ninachokimiliki ni nafsi yangu mimi, labda na ninaimiliki nafsi ya huyu ndugu yangu, yani Harun. Mimi ukiniamrisha lolote nitatekeleza amri yako, na nina uhakika na ndugu yangu ukiamrisha amri yako atatekeleza. Nina uhakika wa taa yako kwangu na huyu ndugu yangu. Hawa wengine waja wako umenikabidhi, umenituma kwao, lakini wasifu wao ndo huo, na wapa agizo lako wanagoma, wanang'ang'ana na kauli zao za kishujaa hizo unazisikia. Nenda wewe na Mungu wako ukapigane kama rais. Si tunakaa hapa tunasubiri ushindi wenu. Kwa hiyo Musa alisema, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, mimi similiki juu ya waja wako hawa chochote, yani siwezi kuwalazimisha, isipokuwa naweza kuilazimisha nafsi yangu na ninaweza kuilazimisha nafsi ya ndugu yangu Harun. Sasa kama wanaoongozwa ndo wako hivi, fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, tenganisha baina yetu na baina ya hawa watu waasi. Kama ni kujiuzulu, ilikuwa labda inaashiria lugha ya kujiuzulu. Sasa waja wako hawataki kuongozwa, mimi na ndugu yangu tuachie, tuwe huru, tukutumikie. Hawa ndo wasifu wao uko hivi, ni watu ambao hawafahamishiki, hawaamrishiki. Kwa hiyo jukumu la kiutekelezaji haswa kubwa kama hili, sensitivity inakwenda kwa yule ambaye ndo answerable. Ndio maana hapa Mtume Muhammad akaambiwa la tukallafu illa nafsak. Wakati mwingine uongozi hupaswa utoe maamuzi magumu, hata huo uongozi wa mbinguni wakati mwingine anakuja kutoka kwa Allah maamuzi magumu, anaambiwa wewe pamoja na ugumu unalazimika utekeleze haya maagizo. Mtume huyo. Faqatil fi sabilillahi, basi pambana. Na hawezi kupambana peke yake. Pambana kwa ajili ya kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah ambayo ina maadui.
La tukallafu illa nafsak, taklifu ya jambo hili inakuja kwako wewe, nafsi yako. Waharidhi lmuminin, kwa sababu una dhima ya uongozi, shusha agizo hili kwa waumini, wahamasishe na wao huko kupambana. Ai, maana yake qatil ya Muhammadun li'adai kalimati llahi, pambana ewe Muhammad dhidi ya maadui wa neno la Allah. Qatil ya Muhammadun, pambana ewe Muhammad, li'ilai kalimati llahi, pambana kwa ajili ya kulitukuza, kulinyanyua tamko la Allah. Neno la Allah ndio liwe powerful, liwe juu, litawale maneno mengine. Akisema Allah lake, unatakiwa hilo la Allah ndo ulipaishe liwe juu, liyadhibiti maneno mengine. Inawezekana Allah kaagiza jambo, wanatakiwa watu ndo walitekeleze, lakini kuna na wengine hapa chini wana maagizo yao, wanawataka watu hawa hawa wayatekeleze. Allah anaweza akasema vaeni nguo, na huko chini akatokea mwingine asema vueni nguo. Maagizo haya yanayokinzana yanakuja kwa jamii ile ile, watu wale wale. Uhalisia mnauona sasa. Mtume wetu ametuambia Allah anamlani mwanamme mwenye kujifananisha na mwanamke. Lakini kuna watu duniani, binadamu wenye nguvu na mambo yao, wale ambao wanatekeleza maagizo ya shaitani aliyosema wala yughayyirunna khalqa Allah, na kuthibitishia Allah, hawa uliowatukuza kuliko mimi nitawaendesha puta mpaka wabadilishe maumbile ya Allah. Hamuoni watu sasa wanasimamia zoezi la kuwafanya wanaume wawe wanawake na wanawake wawe wanaume, binadamu kabisa. Na akishasomewa matukio ya watu waliofanya makosa hayo hayo huko nyuma, lakini bado binadamu wapo wanazaliana wenye ujasiri ule ule hakusema kama Mola wenu kataka hivi, sisi tutamfanyia kinyume chake. Sasa kama kuna mtu aliyekuwa anapewa jukumu la kusimamia maagizo ya Allah, Allah ana sera yake, ana dira yake, anasema simamia hili, lakini inajulikana hilo unaloambiwa usimamie lina maadui wanataka kulidestroy. Unaambiwa wewe lisimamie hili ndo liwe juu. Taklifu ya usimamiaji wa jambo hili inakuja kwako kwanza kama kiongozi. Qatil ya Muhammadun, pambana ewe Muhammad, li'ilai kalimatillahi, kwa ajili ya kulitukuza kuliweka juu tamko la Allah. Walau wahdaka, hata kama watu wote watakukatalia ukabaki peke yako, simamia jukumu hili, walau wahdaka, hata kama peke yako. Fa innaka maw'udun binasri, wewe ukisimamia anachokitaka Allah umeahidiwa ushindi, Allah atakunusuru tu. Na wakatae watu wote kushirikiana na wewe, wewe uliyekubali, na kwa sababu una dhima, tekeleza jukumu lako. Imefahamika hiyo? Hata kama unabaki peke yako, songa mbele, Allah kakuahidi wewe nusra. Wala tattahimu bitakhallufi almunafiqina anka, wala tahtamu bitakhallufi almunafiqina anka, wala ili suala la wanafiki kukutenga wakakusaliti ukabaki peke yako lisikupe wewe pressure. Usilifanye ni jambo kubwa sana kwamba watu chini yangu wamenitenga, hawanipi ushirikiano, wamenitelekeza, wamenisaliti. Watu kukataa isiwe kwako wewe ndo kikwazo. Songa mbele, tekeleza jukumu lilopewa, hata kama utabaki peke yako.
Ndio hiyo la tukallafu illa nafsaki. Dhamana ni masulia, ina masuala yake utakwenda kujibu baadaye. Kwa hiyo wewe umepewa jukumu, umepewa dhamana, ifanyie kazi. Waharidhil mu'minin, lakini pamoja na kwamba unajua chini yako kuna watu hawatokupa ushirikiano wako, waumini wahamasishe waumini waliokuwa wakweli wako kwenye imani, watahamasika kwa kuwahamasisha kwako. Waharidhil mu'minin, suala la mapambano dhidi ya maadui zenu lishushe, toa maagizo, wahamasishe waumini washirikiane na wewe katika kufanya kazi hiyo ya mapambano. Yani maana yake haridhil mu'minin, shaji'hum ala alqitali waraghibhum fihi, washajiishe waumini juu ya suala la kupambana na uwaraghibishe, yani wahamasishe mpaka wahamasike, wawe pamoja na wewe kutekeleza agizo hili. Kitu ni chenu na mnajua thamani yake. Kuna watu mbele yenu wanataka kukifuta kitu chenye thamani, nyinyi ndo mna wajibu wa kukilinda, mnajua thamani yake. Wao hamwalazimishi kuwa Waislamu. Kwa nini waumwe nyinyi kuwa Waislamu na kuulinda Uislamu wenu? Hajalazimishwa mtu kusilimu. Kwa nini aumwe kuona kuna Waislamu na Waislamu wanauthamini, wanaupenda, wanaulinda Uislamu wao? Kwa hiyo kama waumini wahamasishe juu ya suala ya kulinda kitu walichopewa, tunu walionayo,